Jina Idi Amin Dada, rais wa tatu wa Uganda mwaka 1971 hadi mwaka 1979, limebaki kuwa alama yenye utata katika historia ya Afrika. Kwa wengi, Idi Amin anakumbukwa kama dikteta katili aliyeongoza kwa mabavu, ukatili na hofu. Hata hivyo, picha ya maisha na uongozi wake haviwezi kuisha kwenye upande mmoja tu. Kulikuwa na mambo mabaya yaliyomharibia jina, lakini pia mambo mazuri ambayo bado hukumbukwa na baadhi ya wananchi wa Uganda na Afrika kwa ujumla. Kwanza, utawala wake uliandikwa kwa damu na machozi ya maelfu ya wananchi. Inakadiriwa kuwa kati ya watu 100,000 hadi 500,000 waliuawa kwa misingi ya kisiasa, kikabila na kiitikadi. Hali hii ilifanya Uganda ya kipindi cha Idi Amin kuwa taifa linaloogopwa badala ya kuheshimika. Aidha, uamuzi wake wa ghafla mnamo mwaka 1972 wa kuwafukuza Wahindi na Waasia waliokuwa uti wa mgongo wa uchumi wa Uganda uligeuka janga. Ingawa alitangaza kuwa anarejea uchumi wa Afrika, utekelezaji wake haukuandaliwa vyema. Matokeo yake yalikuwa kuporomoka kwa biashara na huduma muhimu, jambo lililoathiri maisha ya kila raia. Amin pia alitawala kwa chuma cha moto. Upinzani haukuwa na nafasi na yeyote aliyethubutu kumkosoa aliishia jela, mateso au kifo. Hatua hizi ziliifanya Uganda kutengwa kimataifa, ikajikuta chini ya vikwazo vya shutuma za kila upande. Pamoja na doa hilo kubwa la ukatili wa Idi Amin, hakukosa sifa njema katika nyanja fulani. Kwanza, alikuwa mzalendo wa Afrika. Hatua ya kuwafukuza Waasia, licha ya madhara yake ya kiuchumi, ilionekana na baadhi kama majaribio la kuthibitisha kuwa Waafrika wanaweza kujitegemea na kuendesha uchumi wao bila utegemezi wa wageni. Idi Amin pia aliwapa heshima kubwa Waislamu wa Uganda waliokuwa wachache kwa kuwapa nafasi serikalini na kuimarisha nafasi yao kijamii. Kwenye medani ya kimataifa alijitambulisha kama mtetezi wa Uislamu na mwamko wa Waafrika, akijaribu kuipa Uganda sauti katika siasa za dunia. Kwa upande mwingine, haiba yake ilikuwa kivutio. Alijulikana kwa ucheshi na ujanja wa kijeshi na mara nyingi alionekana kuwa karibu na watu wa kawaida. Mwanzoni mwa utawala wake, wananchi wengi walimuona kama shujaa aliyeondoa utawala wa Milton Obote na kuleta matumaini mapya. Aidha, kipindi chake kilishuhudia uwekezaji katika baadhi ya miundombinu na taasisi za kimataifa, hususani zile za kijeshi. Hii ilisaidia kuimarisha uwezo wa ndani wa Uganda kwa muda fulani. Idi Amin anabaki kuwa kioo cha utata. Upande mmoja alihusishwa na ukatili, mauaji na kuvuruga uchumi wa Uganda. Upande mwingine alikuwa mzalendo aliyepinga ukoloni mamboleo, akajaribu kujenga heshima ya Mwafrika na kuipa Uganda nafasi ya kujulikana kimataifa. Historia yake inatufundisha kuwa kiongozi anaweza kubeba nyuso mbili: uso wa uharibifu na hofu, na uso wa uzalendo na msimamo. Kwa hiyo Idi Amin hakuwa tu mtu mbaya pekee, bali aliongoza kimchanganyiko wa maovu na mazuri yaliyoweka alama ya kudumu katika historia ya Uganda na Afrika.